Jumamosi mimi nafanya kazi Kigoma, aliniacha Kigoma. Jumamosi aliniambia, mke wangu, nimekuja hapa hospitali, nimepima sukari yangu iko vizuri. Basi anaamka, tunakaa naye. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu hakuonyesha dalili anakufa jana. Angeonyesha dalili hiyo ningejua, kwa sababu alikuwa anaongea jana, kaongea na mama yake mzazi, kaongea na dada yake. Saa 12 ndio nikaona hali inabadilika, nikamwambia halo, twende hospitali. Akasema twende hapo Santiana, nikamwambia hapana, lazima twende jeshini. Kwa akamtafuta daktari, ndio tukaenda. Alipopanda gari tu hali ndio ikabadilika, ni moja kwa moja mpaka kufariki.
Ah, pole sana.
Asante sana.
Na hilo tatizo alivyokuwa anamwambia anaenda kupima hapati chochote, pengine alikuwa serious sana, alikuwa anaumwa sana.
Yeye ni mtu ambaye anapenda kufanya kliniki. Kwa hiyo alipofika hapa akasema, mke wangu, najua nimekuja Tabora sijui madaktari. Ngoja nimemsikia kuna daktari hapa wa kisukari, ngoja nikafanye naye kliniki. Na wakawa wamempangia mwezi huo, lakini akaniambia kwamba kuna dokta wa jeshi nimekutana naye kanisani, yule dokta ni mzuri kwa mambo yote, kwa hiyo itabidi nimtafute. Kwa hiyo alikuwa ameenda, ni mtu mzuri sana kwa check up yule baba.
Okay. Na wakati mauti unamfika alipokuwa anaelekea hospitali, pengine alikuwa ameshaanza kupatiwa matibabu au?
Alishaanza mauti, ameshuka mpaka kwenye gari, ameingia kwenye kiti, amefika ndani, wakaanza kumpa matibabu, wanakimbizana, lakini Mungu mwenyewe alimpenda zaidi.
Pole sana.